Karibu mwalimu kwa kutafsiri. Lakini achilia tupate tena nafasi ya kumshukuru Mungu kwa neema ambayo anatufungulia milango yake, anaturuhusu tuzogelee madhabahu hii ili tuachilie tena neno yake kwa siku ya leo. Lakini vile vile ninashukuru sana wachungaji. Kwanza baba mchungaji Reverend Pastor Pacific, Mungu akubariki sana kwa wakati hii mgumu, lakini kwa kusimama na kukubali makusudi ya Mungu yatimilike na kuruhusu mapenzi ya Mungu yafanike. Lakini pamoja na baraza yako ya wazee, wachungaji, Mungu awabariki. Mchungaji Juma, Mungu akubariki kwa ibada hii nzuri takatifu.
Pastors, God bless you for this great service and holy.
Isipokuwa nguvu ya Mungu haungeweza kusimama mahali hapa. Na watumishi wote bila kukusahau na wewe uko wa muhimu sana.
Without forgetting you, you are a valuable person.
Basi fungua kitabu yako katika kitabu cha Zaburi,
Open your Bible in the book of Songs
kwenda kuangalia ile sura yake ya 34,
54, 34.
34, na yule mstari wake wa 19.
The book of Psalms 34, verse 19.
Kitabu cha Zaburi 34 na mstari wa 19.
The book of Songs 34 verse 19.
Nami ninawatangulia kusoma kwa uweza mkono wake Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Biblia inasema hivi, ama mtunzi wa Zaburi akaandika katika kitabu cha 34, Zaburi 34 mstari wa 19 akasema, mateso ya mwenye haki ni mengi. Mateso ya mwenye haki ni mengi. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Amen.
Amen.
English.
The Word of God reads in the book of Psalms 34, verse 19. It says, many hardship and perplexing our circumstances confront the righteous, but the Lord rescues him from them all. Amen.
Wandugu wapendwa,
My beloved,
achilia tu kwa siku ya leo nifanye tu kiingilio ama introduction ya neno hii, labda Mungu akipenda tutaendelea siku nyingine kufuatana na mida.
let me just do the introduce this one. Probably if God wants, we'll continue later.
Labda dakika 30 itakuwa inatutosha tu kwa introduction, siku nyingine tutaendelea.
Just a little bit, a couple minutes, and then I will continue later.
30 minutes. So
Like about 30 minutes.
kwa hiyo wapendwa, Mungu alipoachilia ujumbe hii ndani mwangu,
When God gave me this message,
sikukuwa najua kitu ambacho kiko mbele yetu kwa siku hiyo,
I did not know what was coming or what was in front of us today.
wala neno hii haikuandaliwa kwa sababu ya tukio ambalo tunaiona kwa siku ya leo.
Oh, this message wasn't prepared because of what happened to us.
Lakini ninaona ya kwamba kulikuwa na kusudi ya Mungu ndani ya neno ya siku ya leo,
But I see there was God's purpose for this word today.
na ndio maana akaachilia machozi ya tupate kwa siku ya leo.
And that's why he released for us to have this tear today.
Kibinadamu
And in humankind, mankind,
haikukuwa rahisi kwangu kusimama mahali hapa
it wasn't easy for me to stand over here
na niachilie neno,
and give a word,
hasa neno yenye kubeba kichwa kigumu sana
especially with the hard topic
ambayo inasema mateso ya mwenye haki.
that says tears of a righteous.
Kanisa, tuko katika wakati mgumu, wakati wa machozi kwa siku ya leo,
A church, we are in a hard time of tears.
kuona
To see
yale ambayo yaliyotupata
what happened to us.
kibinafsi.
Personally,
Familia ambayo Mungu ametupatia,
family that God gave us,
ametupatia familia aina mbili:
He gave us two different type of family.
familia ya kimwili
The flesh-wise family,
ambayo muna mke, watoto, baba, mama na wajomba na kadhalika.
where there's husband, wives, and the kids, and continuing.
Lakini kuna familia ya kiroho
And there's a spiritual family
ambayo ni kanisa, mwili wa Kristo.
that is a church, The body of Christ.
Na hizi mbili hawezi kuziseparate, kwa sababu hawezi kuitwa Mkristo
And these two, you cannot separate them. Because you cannot call yourself so Christian
kama ndani ya nyumba yako ungaliki nashuhudiwa kama mpagani.
if in your house you still getting those testimonies as a pagan.
Kumbe wokovu inaanzia ndani ya nyumba yako.
So salvation starts in your house.
Ndiyo maana unamuona wakati Zakayo alikuwa kumuti huyo,
That's where you see when Zacchaeus climbed the tree,
habatuambie juu ya mke wake,
they don't tell us about his wife.
habatuambie juu ya watoto wake, lakini wakati Yesu alimwambia
They don't tell us about the kids. But when Jesus said, Zacchaeus, come down,
Zakayo shuka upesi, akamwambia kwa sababu leo
he said, because today salvation has entered your house.
wokovu inaingia ndani ya nyumba yako, ndani ya nyumba yako.
In your house.
Kwa sababu Mungu alijua ya kwamba hata kutanane na Zakayo huko nje
Because God knew. Even he met with Zacchaeus outside
na mubadilishe huko nje, lakini kama ndani ya nyumba yake hamuyapatikana wokovu,
and changed him outside. But if in his house there was no peace or salvation, it's going to be a challenge in his life.
itakuwa changamoto kubwa mu maisha ya kwake. Ndiyo maana tunasema ya kwamba hizi sehemu zote mbili ni za muhimu sana kushuhudia maisha yako ya Kikristo.
That's why we say these two, they're valuable and to testify your spiritual life.
Usizarau namna gani unavyoishi na ndugu zako, familia zako, baba zako, mama yako,
Do not reject how you live with your family, your parents,
kwa sababu hiyo inaweza kuwa changamoto ambayo inaweza kukosesha mbingu kama uichukue vizuri.
because that can be a challenge that will make you not get to heaven if you don't keep that.
Ndiyo maana tunatamani uwe vizuri nyumbani,
That's why we want to make sure you are good at home,
uko vizuri munyumba na uko vizuri kanisani.
you're good in the house, good at church as well.
Amen.
Amen.
Sasa hapo fasi mbili kote, familia ya kiroho na familia ya kimwili, kwa siku moja, kwa saa moja,
So all those two things, the spiritual family and the flesh family, on one day, on the same time, 1 hour,
nikapata taarifa moja,
I received news
habari ya mauti.
of death.
Mimi tulikuwa pale pamoja na watumishi wengi na kanisa ambao walikuwa pale kwenye hospital.
We were at the hospital, everybody with the church.
Na nilikuwa pale wakati mtumishi wetu ama kijana wetu
I was there when our servants, our youth, Nicholas,
Nicholas, pumuzi yake ya mwisho inatoweka.
the last when he took his last breath.
Haiko rahisi, haikukuwa rahisi.
It wasn't easy. It wasn't easy at all.
Lakini imagine
But imagine
pale ambapo niko natafuta kuangalia namna gani nitakaza moyo kama mtumishi,
when I was trying to give myself a heart or hope,
ili wale ambao wenye kutuzunguka pale nisiwaumize nao.
so to not hurt those people around us,
Ninaona machozi natafuta kunidondoka.
and I felt like tears about to come out of my eyes.
Mimi naingia fasi kwa nitaenda machozi yangu nipanguzie
I entered somewhere where I will be able to wipe my tears, where I was myself.
kwenye niko mimi peke. Mimi napokea simu ile ile saa
The same moment I received a phone call
ya kwamba baba yangu mkwe na anafariki.
that my father-in-law just passed.
Nikajisikia kuvunjika.
And I felt I was being torn apart.
Lakini nikamwambia Mungu,
I cried to God, Father,
Baba, ni nini naweza kunitenga na mapenzi yako?
what can separate me with your will?
Ni njaa?
It's a famine.
Ni kiu?
It's a thirst.
Ni mauti?
To death.
Jibu ni la hasha.
The answer is none of all.
Hakuna kitu.
None of all.
Lakini nikamwambia Baba, ninavala mwili,
But I said, our flesh.
unisaidie, uniwezeshe katika kipindi hiki.
Help me. Help me in this moment, in this hard time.
Ni kigumu. Basi nikaangalia kwenda kuangalia mwenzangu,
I looked for my wife.
nikakutana mke wangu pamoja na mama pastor hapa,
I saw my pastor and my wife.
ndio wanabana mama Nicola, mama yake mzazi na Nicola, wako na mfariji.
They were holding Nicholas's mom, giving her hope.
Nikasema nitaachilia hii ujumbe nifanye je?
I said, should I give this news to her or not?
Nikakimbia masikio ya baba yangu,
And I ran to my father's ear,
baba mchungaji Pasifiki.
Pastor Pacific.
Nikamwambia, baba, ninajua kwamba una mengi,
I said, I know you have a lot,
Lakini haukukubali kukuwa baba wa mtoto mmoja.
But you did not accept to be a father of one kid.
Ndio maana siku nilikukutana mkanisa, nilikukutana huko naomba maombi ya kusema,
That's when I met you in church. I found you were praying the prayer that says,
Mungu leta samaki za ngambo na ngambo.
God bring fish of everywhere.
Na Mungu akaleta hao watoto wote ambao tuko hapa kanisani.
And God brought everybody over here in church.
Kumbe
Meaning,
sisi sote tunaweza kumuumiza, sisi sote tunaweza kumfurahisha.
all of us can get hurt. All of us can hurt him or make him happy.
Nikamwambia baba, pamoja na kufariji huyo,
And I said, by the time you're still giving them heart, hope,
kuna ingine familia nayo inahitaji kufarijika tena.
there's another family just need a comfort.
Ule mama mwenyewe kunatuliza ule mwenzake pale,
While the mother who's giving comfort to the other one,
naye baba yake sai
her dad
anakata roho naye sai sai.
just passed at this moment.
Hapa hapa kwa mwili au iko sai kwa hospitali,
Where Nicholas is at the hospital, her father is at the hospital as well.
na baba yake naye iko hospitali pale pale. Imagine ni kipindi kigumu cha namna gani.
Just imagine the hard time.
Na kwangu,
To myself, to the pastor, to the church, to the family.
kwa mchungaji, kwa kanisa, kwa familia, ni kipindi kigumu sana.
It's a hard time.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Lakini
But
nikapiga magoti tena, nikamshukuru Mungu.
I knelt down. I thank God for her.
Nikamshukuru Mungu.
I thank God for her.
Kitu cha kwanza nikamwambia Mungu,
The first thing I said to God,
sitakuomba vya mingi sana sasa hivi.
I'm not going to ask a lot.
Patia huyu mama mke wangu
Give this woman, my wife, and this woman crying over here,
na huyu mama ambaye yuko analia hapa, uwapatie apeti ya kukula chakula.
give them appetite to eat food.
Mimi sikuomba vya mingi, niliomba tu bakule chakula.
I did not ask for a lot. Give them just appetite to eat.
Nikaenda kwa mama mchungaji hapa,
I went to Mama Pastor.
nikamwambia mama mchungaji, mwenzako anabakia yatima,
I said, Mama Pastor, my wife, she's an orphan already.
kia kumpatia.
To what to give?
Biblia ilisema nini?
The Bible said what?
Wakati tulipoapishwa kama wachungaji,
When we saw to be a pastors,
kuna neno ambayo tumeambiliwa kila mara:
there is a thing that we've been told all the time.
chunga kondoo yangu
Protect my sheep and feed my sheep.
na kulisha kondoo yangu. Hiyo ndio neno mbili.
That's what I said.
Basi nikamwambia mama mchungaji, hii kondoo uishibishe bugali.
That's the two words the Bible says. I said to Mama Pastor, so make sure the sheep is full.
Tukatoka pale tukaenda kwa nyumba ya marehemu Nikola na mama, tukabakia na fariji pale.
We left over there. We went to Nicholas's house, and we sat over there, comforting them.
Sijui kama ni mpaka saa 9 kama saa 10, sijui ni saa ngapi.
I know, all the way to 3 in the morning.
Tukatoka pale tukaenda mnyumba ya mchungaji,
We left over there all the way to a pastor's house.
bakatengeneza bugali ya kutosha,
They made enough food,
bakampakiza mama, akakula kashiba, akakutana chakula chake kinapendaka.
and they fed my wife. She ate and she was full. And she found the food that she loves.
Yeye anatokea Uvira, pembeni ya bahari.
She came from Uvira, next to a sea, ocean.
Chakula chake kipendwa ni ndagara na samaki.
The fish, there's a sort of type of fish that she likes.
Mimi chakula yangu ni nyama, napenda sana nyama.
Mine, I like meat more.
Na mama mchungaji banajua kabisa kana napendaka nyama.
And they know that I like meat.
Fika kumeza nikakutana mimi hapa kunijali hakuna nyama.
And when I got to the table, there was no meat for me.
Nikakutana hapa kuko samaki, kuko na ndagaa,
So there was just a fish. And there was all those type of fish.
dry fish, na vile vile nikakuwa na akabanga pilipili
And there was a pepper or spicy, different, and two different type of fufu.
na aina mbili ya bugali tofauti, ya muhindi na ya muhogo.
Two different type of fufu.
Nikasema hapa huu mwanamke Mungu anamubana.
And I said, huh?
Huyu mwanamke hapa Mungu anamubana.
And I said, God has held my wife already over here.
Hana choice hapa.
She has no choice over here.
Akikatala bugali ya muhogo atakula ya muhindi.
If she said, I won't eat this fufu, she'll eat the other one.
Na chakula chake kipendwa yote iko pale.
So all the food she likes was there.
Na mimi nikasema hapa ndipo sehemu ya mimi kumtumikisha tu, sina ingine nafasi.
I said, this is where I have to use her.
Nikamwambia one niletea na maji ya kukunywa na mimi nisogezee hapa.
I said, go get me water as well.
Akaleta maji ya baridi.
She brought her cold water.
Nikamwambia hapana, ya baridi leta na ya moto.
I said, not just cold, bring some hot.
Bana sema ka profiter l'occasion quand il est encore temps.
They said,
Unatumia wakati, tumia occasion wakati kama muda ingaliki na kuruhusu.
use the occasion while the time is there.
Ile saa muda ilikuwa ingaliki na niruhusu.
So when the time allowed me over there,
Tukakula bugali.
we ate.
Tukarudia tena mkikao.
We went back to the meeting after the food.
Kisha bugali. Kia tuliomba Mungu amshibishe.
We prayed for God to make sure she's full.
Mungu ashamshibisha tayari.
She was already full.
Sasa inabakia tufanye nini tena?
So what was the remaining?
Hatukujua kia kufanya.
We did not know what to do.
Tukafuata kikao na mchungaji.
We do the meeting with the pastor.
Huyu mtu tumfanye tena saa hizi.
What can we do?
Akasema huyu mama kuanzia asubuhi wanachoka.
She's tired from the morning.
Kuanzia asubuhi tulikuwa maombi hapa.
Since morning. We were here in the prayer yesterday.
Bakamaliza kaingia practice.
After prayer, after the practice, after they practiced.
Bakatoka ku practice bakaenda ku hospital.
After the practice, they went to the hospital.
Busiku mzima kupumzika.
So she was tired.
Nakumbuka ile saa mchungaji aliangalia kumota akaangalia ingawa ilikuwa kwa kama ni muli masizira, akasema kuna baki hapa masaa mawili.
And I remember the time Pastor looked on a clock, it was already about 6.
Kwa hekima ambayo Mungu alipatia mama pastor,
With the wisdom God gave Mama Pastor,
mama pastor akatumia kwangu aseme inabakia tu saa zako mbili uende mkazi.
she said, there's only 2 more hours for you to go back to work.
Maana pale tunakumbushana sasa hii tu masaa mbili tumpatie hazo aende alale.
So it means we gave her 2 hours to go to sleep.
Tukampeleka kitanda.
We took her to sleep.
Nikampeleka kunyumba kalala.
I took her to go to bed.
Na ndio ilikuwa wakati mgumu sasa mimi kwangu.
That was a hard time for me.
Mimi nilikuwa nafikiria niko nafanya kitu cha kusaidia.
I thought I was helping.
Kumbe pale ilikuwa inaanza jitesa sasa mimi.
I started making myself suffer.
Ndio sasa picha yote ya mchana ikaanza kunikuia.
It was hard. So a picture now throughout the day that happened throughout the day start coming.
Hii siku zote za kwenda kwa hospitali pale ikaanza kunikuia.
All the moments we went to the hospital start coming back to me.
Kumbukumbu ya baba yangu mko ikaanza kunikuia.
All the memories of my father-in-law, the talks we had,
Mazungumzo mazuri ikaanza nikuia. Urafiki ambao tulikuwa nao ikaanza kunikuia.
the friendship that we had start coming back.
Mipango ambayo tulikuwa nayo na mke wangu ya kwenda kumtembelea hii mwaka
The plan of my wife to go back and visit him start coming back.
ikaanza kuja. Miaka 15 yeye haone baba yake.
The 15 years, it was already 15 years before the last time she saw her dad.
Tuko napanga tuende aone watoto yake sasa naye.
We were planning to go visit.
Bila yote ikaanza nikuia.
All the memories start coming back, flashback.
Nikasikia kama ndapata bazimu.
I felt like I'm running crazy.
Njia moja mwanaume nilikuwa nikufanya nini?
A way of a man, what was to do?
Ni kukuna kichwa.
Just to bite the head, hold it.
Sasa nilikuna kichwa yangu,
So I start scratching my head.
nikagusa nywele yangu.
I start touching my hair.
Nikakumbuka kama wa mwisho kunigusa kukichwa na kuninyola pia ni Nikola.
And I remembered when I was touching my hair, I remember the last person who gave me haircut was Nicholas.
Hapa hapa kukanisa ndio alininyolea.
Even he was here at church or outside.
Nikakumbuka kama naye sasa ni marehemu.
And I start remembering again that he just passed.
Nikaamua nikasema acha niende mdushe, labda niende nikoge.
I said, let me go shower.
Na pale ndio niliona kama uenda bazimu kwake mbali na mtu.
And that's why I started running crazy.
Kumi uenda bazimu ni kitu kidogo tu.
Just to run crazy, it's a small thing.
Kuliko niende kumdushe niende nikoge.
Instead of going to shower,
Nikaenda kusinka mafika nikafungula maji ya msinki ya mafika.
and I went to the kitchen, I opened the water in the sink.
Kisha nikaenda kushimama mudushe hivi.
And then I went straight to the shower, and I stand. After I opened the tap, the water in the kitchen, I went in the shower and just stood.
Muda mrefu niko pale vile. Mimi najisikia kutomboka, natafuta tombokea mtoto wanalala.
I felt like I want to yell at the people, the kids that were sleeping.
Nani ule manacha maji kule chini?
Who opened the water in the kitchen?
Akili kanikuia tena pale.
And that's when my memory kind of came back.
Ninajitambua ngisi nilivyo. Nikarudia.
And I went, I turned off the water in the kitchen.
Nikazimisha. Nikarudia pembeni ya mke wangu.
I came back next to my wife.
Nikamkumbatia, nikabakia naye pembeni.
I hugged her,
Niko nasubiria kidogo.
just waiting.
Macho yake ifunguke.
Waiting for her to open her eye.
Nikaenda, nikarudia, nikamwambia baba yetu haiko tena pamoja na sisi.
And I went and I told her, our father is not with us anymore.
Jipe moyo. Basi ilikuwa ni wakati mgumu.
It was a hard time.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mateso ya mwenye haki ni mengi.
The suffering of a righteous.
Mateso ya mwenye haki ni mengi.
The suffering of a righteous.
Hakuna jambo ilikuwa inanisumbua sana mwakili.
There's nothing that bothered me or that bothered me in my head
Wakati
at the time
mimi naangalia neno nasema mu Biblia hivi ya kwamba
that I look in the Bible, by the word says
aseme mwenye haki
the righteous,
hata akule chakula ambayo kwa musumu,
even though they might eat a food that's been poisoned,
Poison haitamuua.
Will not kill them.
Lakini nikiangalia leo na kesho nasikia wapendwa wa Bwana wamekufa na sumu.
If I look today or tomorrow, I love I dying with the poison.
Nikiangalia kila mara walio wazuri kutuacha na kututangulia mu maisha
If I look every time, people that are good, looking good,
ni wale ambao ni watu wazuri sana mu maisha yetu.
the ones that are they're really good in our lives,
Na ule ambaye kila mtu anamkimbiaka mkartier,
and the ones that people run away from.
bakisema ya kwamba huyu ni mchawi,
They say that this one is a witch.
utakutana njo kaze mkartier.
And you found those people, they age, they get older.
Ilikuwa inanisumbua sana.
That kind of like bothering me.
Amen.
Amen.
Mateso ya mwenye haki ni mengi.
The suffering of the righteous are many.
Watu wengi wa Kristo tunajidanganya
A lot of Christians rely to ourselves that
ya kwamba kukuwa Mkristo ni kusema ya kwamba mateso hawezi kutupata.
to be a Christian is to say the problem or the problem will not come toward us.
Wakati nilianza kutafuta, nikaanza kumuuliza Mungu nifasirie mzuri juu ya hiyo neno.
When I start looking and I start asking God, explain this to me well.
Na kwa tafsiri ya kwangu niliyoyapata katika habari ya mateso,
And he explained what I received through the suffering.
nikakutana kwamba mateso
I received that suffering.
ni changamoto,
It's a challenge.
ni wakati wa changamoto ambayo inaweza kukupata
It's a time of challenge that might come to you or come to you.
mujambo fulani, mujambo fulani,
Or in
circumstantial.
any circumstances.
Lakini vile nikapata ingine
And in this another way, I receive another one
tafsiri ya kusema kwamba pia hiyo mateso ya mwenye haki
that says the suffering of a righteous, it's a step or a term
ni kipindi ambayo Mkristo ama mwenye haki
that a Christian or a righteous
jaribu
temptation, it just increases before them.
inainuka mbele yake. Amen.
Amen.
Lakini kwa mwisho tena nikakutana kwamba pia ni ile neno tu, ni teso,
And at the end, I found it's just a suffering, a persecution
persecution ambalo limeweza kukutana wewe.
that just came and met you.
Amen. Yaani mateso ya mwenye haki
Means a suffering of a righteous man.
ni kipindi ambacho Mkristo anakuwa anapitia sehemu fulani
It's a term that a Christian go through
cha jaribu,
for a temptation,
cha shida,
problems of suffering,
cha mateso ama cha kupita katika changamoto ya jambo ngumu.
or through go through the circumstances of hard time.
Na hicho kipindi
And that time,
ni kipindi kigumu sana maisha ya mtu.
it's a term, it's a hard a part of life.
Lakini kuna neno ambayo na Biblia inasema, lakini Bwana, lakini Bwana, lakini Bwana humponya nayo.
But there's a word the Bible says, but the Lord, but the Lord, but the Lord deliver from them all.
Amen.
Amen.
Ungeshangilia Bwana kwa neno hilo.
Let's clap for that word.
Yaani
Meaning,
kutoka katika hicho kipindi,
from that step or a term,
kutoka kwa hii kipindi
from that term
kenye utakutana nacho pale,
that you're going to be in that circumstances that you're going to be in,
haiko mwanadamu yote atakayekutana naye pale.
it's not a human being that you're going to meet over there.
Neno ambalo nafuata ni Bwana Mungu ndiye atakayekutanana na wewe na atakuponya nalo.
The word that follows is the Lord God. The Lord God will meet you to deliver and will deliver you.
Hatakutana na wewe na kuache pale.
He's not going to meet you there and leave you out there.
Lakini
But a lot
wengi
of people,
hatufike kipindi ama wakati wa kukutanana na Mungu.
we do not reach. We do not reach the term or the part where we meet with God.
Tunaishia hapa katikati
We meet just in the middle.
na tunakosa kyote.
And we lack everything.
Sikiliza nikwambie, hakuna Kanani
Let me tell you, there is no Canaan without
bila jangwa. Desert.
desert.
Hakuna Kanani
There is no Canaan without desert.
bila jangwa. Mbele ufike Kanani, inabidi
Before you get to Canaan, you
upite mjangwa.
have to go through the desert.
Narudilia tena,
I'll repeat again.
hakuna kuingia katika mji,
There is no way you're going to enter into a city.
hakuna kupita katika Jericho
You're not going to enter into Jericho
pasipo kukutanana na kuta ya Yeriko.
without meeting the walls of Jericho.
Ni sharti kutanane na kuta ya Yeriko.
You have to meet with those walls of Jericho.
Na jangwa hii na kuta hiyo
And those walls in this desert
kwa Mkristo
for a Christian, it's called a suffering of a righteous man.
inaitwa mateso ya mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Amen.
Amen.
Nimeona washindi wanaanza kunielewa, ungeshangilia tena kama uko mshindi.
I see the victorious start getting it.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ninabakia na dakika 4 kwa sababu nilisema napenda tu niingie ku introduction kwa siku ya leo.
I only have 4 minutes left.
Tutaongea neno siku nyingine.
We'll talk about it next time.
Lakini muniruhusu
But allow me
nikuambie wapi ndipo
to tell you where
walio wengi wanaanguka na kushindwa kufikia
a lot fall and they cannot reach.
mahali pale ambapo watakutanana na Bwana ambaye atakayewaponya nayo.
Where they get to meet with God that's going to heal them.
Manake mkumbuke kwa nawaambia kwamba ninawaambia ya kwamba mbele ya kufika Kanani, Misri inabidi upite jangwa.
Huh? Now I'm telling you this, that before you get Canaan, you have to go through the desert.
Mateso ya mwenye haki.
Be the righteousness, the suffering of a righteous, there's a suffering.
Kunaonekana mateso, kuna mwenye haki ambayo ni wewe,
Yeah. There's a righteous who's you.
kisha kuna kuja Bwana.
There is the Lord as well, which means you
Yaani wewe uko katikati
are in the middle between the suffering and between the Lord.
ya mateso na uko katikati Bwana. Uko hapa.
You're here.
Narudilia neno hili mlielewe mzuri.
I repeat this again. Listen to me well.
Kama Biblia ni ya kwako, kamata hiyo nani mstari ya 34 mstari wa 19 upige hapo kistari
If the Bible is yours, you can underline the verse 19.
ili unielewe mzuri.
Chapter 34, verse 19, Psalms.
Neno nasema hivi:
The word says,
mateso ya mwenye haki.
the suffering of a righteous man.
Neno la kwanza nakuja ni mateso.
The first word comes is affliction.
Ndio hiyo hapa.
That's the first one.
Wa pili anasema mwenye haki ambao ni mimi na wewe.
The second one says, a righteous. That is me.
Banasema hivi biwili, hivi hapa, hivi huyu hii huyu anakuja na mama mateso yanakuja na kwangu ni mengi.
There's two things over here it said. There's a lot of affliction.
Kisha banasema lakini mwenye yuko hapa pembeni yangu
But he says, but the one who's next to me is the Lord.
ni Bwana. Na huyu Bwana kazi yake ni kufanya nini?
And the Lord, his job is to do what?
Kuniponya.
To rescue me.
Haiseme kidogo, na ingesema kuniponya nalo lote.
He doesn't say just to rescue me a little bit. He said to rescue me each time with everything.
Wengi tunaangalia tu mateso mengi. Tunaangalia tu mateso ni mengi.
There's a lot of suffering that we meet.
Lakini tuangalie kama uponyaji wa Bwana ni uponyaji wa kila jambo lolote.
But the Lord is for everything.
Mungu atakuponya kipande kipande.
God is not going to rescue just halfway.
Amen.
Amen.
Niruhusu niseme neno moja. Wapi ambapo unafeli, wapi ndio unaanguka kusudi ubakilie tu na kutegemea pande ya mateso siende huko.
Allow me to say one word. Where the plan fell, for you to start kneeling on just on the suffering side.
Amen.
Amen.
Nitaongelea tu pointi moja, nilikuwa naandaa karibuni 10 hivi, lakini nitaongelea tu pointi moja pale.
I'm only got one more point. I'm going to talk.
Mengine tuendelee siku nyingine.
We're going to talk about it later, next time.
Kitu ambacho kinafanya wewe ufele,
What makes you fail
usikutanane na mkono wa Bwana ambao utakuponya nao.
to not meet with the God hands?
Kenye kinatuma kinakushindwisha na kukuangusha,
What makes you fail and make you fail and fall?
unakimbia mateso.
You run the suffering. You run away from trouble.
Bengi wanakimbia mateso, habatatue mateso,
You run away from suffering. You don't solve the problem.
banakimbia mateso.
You run away from it.
Banaona mateso, banakimbia mateso.
You see the troubles. You run away.
Mtanielewa mzuri.
You will understand.
Wenye walikuwa jana kwenye maombi,
People who were here in the prayer morning on Saturday,
tulifunzwa ya kwamba
we were taught that
Gideon
Gideon,
ambaye
the one, when God called them,
wakati Mungu alimuita, na huko mbele kuna vita kubwa ambayo anapaswa pigana,
and there was a war, a big war in front of them,
ambao ni mateso mengi,
where there's a lot of suffering.
Alikuwa anapanga maskari na majeshi mengi ambayo kwenda kupigana na hiyo kitu.
He had planned a lot of soldiers to go fight.
Lakini kwa jicho la Mungu
But in God's eye,
aliona kwamba wale watu yote
he saw all those people.
biko naona ukubwa wa vita,
They see how big the fight is going to be.
lakini habaone ukubwa wa Mungu.
They don't see how big God is.
Mungu akamwambia,
So God said to Gideon, just announce
tangaza tu ni nani mweko tayari kuenda na wewe ama mwenye anapenda kurudia nyuma.
who's ready to go and who's ready to go back.
Bale balifanya nini?
What do they do?
Balikimbia changamoto,
They ran the problem. They went back.
habakutatua vita, bakakimbia vita.
They did not solve the war.
Sasa tunaponyoka, bakende kala na nyumba zao.
They ran away from the war. And they went to relax at their home.
Wengi wanakimbia vita, hawatatue vita.
A lot of people run. They don't solve.
Naongea na mama mmoja ambaye
I'm speaking with the one woman.
kwenda mateso yamekupita ndani ya bunyumba ya kwako.
Probably a trouble suffers you in your home.
Kumbuka ninapoongea mahali hapa sikuhudumie tu wewe, ninahudumia maelfu ya maelfu ambao tutizama YouTube.
Woman.
Sasa kuna mama ambaye anaweza kuwa yuko anatufuatilia saa hizi,
There's a woman that might be following us today, going through a hard time of their marriage.
labda yuko anapita katika changamoto kubwa ya mateso ya bunyumba yake. Walio wengi wanafanya nini?
A lot of people, what do they do?
Wanakimbia bunyumba yao.
They run away from their houses, from their marriage.
Tuna fail kukutanana na Mungu kwa sababu tunakimbia mateso.
We fail to meet with God because we run away from the troubles.
Hatupashi kukimbia mateso.
We don't need to run from troubles.
Hatupashi kukimbia mateso.
We don't need to run from troubles.
Wengi wanashindwa kwa sababu wanakimbia mateso.
A lot of people run because they run away from it.
Lakini kwa sababu siwezi kupatia tu changamoto nisikupatia na dawa yayo.
But I cannot give you a hardship and not give you a medicine to it.
Achilia nikwambie kwanza, wakati unapokimbia mateso,
Let me tell you, when you run away from the hardship or troubles, what
nini unapoteza maisha yako? Unapoteza maisha yako.
do you lose in your life?
Wakati unapokimbia mateso,
When you run away from it,
unaipoteza ile fursa
you lose the chance of God to appear in your life as the God of all.
ya Mungu kujidhihirisha mu maisha yako kama Mungu muweza wa yote. Sijui kama mnanielewa.
I don't know if you understand me.
Kama unakimbia changamoto na mateso ambayo unapitia mwayo,
If you run away from troubles that you're going through,
unapoteza hiyo fursa mu maisha yako ya Mungu kujitukuza mu maisha yako
you're losing the chance for God to reveal in your life that He is a God of all.
kama yeye ni Mungu muweza wa yote. Na ndio maana utabakia maombi ya kusema,
That's why you're just going to stay in a prayer of saying, God, you've done it to this person.
Bwana ulitenda kwa fulani hivi, na mimi unitendee hivi.
I want you to do it for me.
Bwana ulimponya yule mwanamke mwenye kuvuja damu,
God, you healed the woman who was bleeding for 12 years and heal me as well.
na mimi uniponye. Kama unapenda bakuponye kama yule mwanamke,
If you want to get healed like the woman,
kubali kukua kama yule mwanamke.
you need to be like that woman.
Alivumilia kwa miaka 12.
She, familiar.
Resist ama kama tunaweza kutumikisha, alikuwa mvumilivu
She remained humbled.
kwa miaka 12.
She remained humble for 12 years.
Pale ambapo watu walimjitenga naye,
There's some people ran away from her.
pale ambapo watu walimfukuza, yeye alikuwa anasema ndani mwake, ninapitia kipindi kigumu,
There's some people chased her. But she said within her, I'm going through a hard time, but I will remain.
lakini nitabakia ni mpaka nishike kanzu ya Yesu.
I have to hold the gown.
Ingelikuwa ni wewe, ungesema pale ni fasi pa heshima,
If it was you, you'll probably say that's a honor place.
pale ni fasi pa watu wengi.
That's where a lot of people go.
Ungekimbia unajificha ili watu wasione ulemavu wako.
You'll probably run and hide yourself so you won't be seen.
Utakimbiza magonjwa lakini huyatatue.
You will run. You keep takimbiza.
Yes, lakini point nyingine ya pili,
The second point,
unapokimbia mateso
if you run away from troubles,
umeima watu,
you are
unaima watu ambao wakuzunguka
stealing from people around you a chance
fursa ya kupata ushuhuda ambao watashuhudia wengine.
to receive a testimony that they can give others.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sijui kama unanielewa mambo ninaongelea.
I don't know if you understand me.
Ni mambo magumu lakini unielewe.
It's hard to understand, but understand me.
Unapopitia mateso ujue kwamba kuna kusudi ya Mungu pale katikati.
If you go through a hard time,
Ayubu alisubiria mpaka mwisho.
Job waited all the way to the end.
Wale wale ambao walikuwa marafiki zake
And the same one that were Job's friend, that testified the hardship, those people, God used them to Job to pray for forgiveness
walioshuhudia mateso yake, pale wale ndio ba Mungu alitumia kwa Ayubu kuwaombea msamaha na kupokea sadaka kwao,
and receive offering from them.
na Ayubu akafanikiwa mu maisha yake.
And Job succeeded in his life again.
Mateso ya mwenye haki ni mengi,
Troubles of righteousness is a lot, but God rescue from them all.
ila Bwana humponya nayo. Ndio, ni kweli uko unapita mkipindi kigumu, unateseka.
It's true. You are going through a hard time. You're suffering, yes.
Nyumba ambayo uko unapitia mwayo saa hii,
The time that you're going through right now,
labda nyumba yako saa hizi iko katika hali ya kuuzwa.
probably your house, it's in a place of getting sold.
Labda nyumba yako kwa saa hizi ni ambao unapanga amo ndani,
Probably your home that you are renting right now.
inafika tarehe karibu katikati ya mwezi haujapata pesa ya kulipa nyumba.
It's in the middle of the month. You haven't even received the money to pay the house.
Labda una kesi mahakamani,
And you have probably you have a case in the courts.
haujui namna gani utatoboa hiyo kesi.
You do not know how you're going to go through with the case.
Labda una mgonjwa ambaye unagonjwesha.
Probably you have a sick person.
Labda uko unapitia mateso ndani ya nyumba yako kwa watu, kupitia watoto wako.
Probably you're going through a hard time in your home with the kids.
Mateso ya mwenye haki ni mengi.
The cries of a righteous man is a lot.
Achilia nimalizie kukuambia kwamba jambo gani inakubidi kufanya
Let me finish by telling you this. What do you need to do? What do you need to do?
ambao na wao inashinda watu wengi.
That's comes hard to a lot of people.
Watu wengi wanaweza pata muda wa kumuomba Mungu,
A lot of people might have time to pray to God.
lakini ukiangalia ile maombi yako naomba haiko maombi ya kumpendeza Mungu, ni ya kumlalamikia Mungu,
But if you see the prayer they're praying, it's not a prayer that pleases God. It's a prayer that shout, just like a shout to God, making noise or obligating God.
ni ya kumlazimisha Mungu. Mungu atembee hivyo, Mungu alazimishwe.
God doesn't work like that. God, you cannot obligate God.
Na wengine maombi yao
And other people's prayer,
wako naongelea mambo kukumbusha Mungu,
they are reminding God.
banafikiria biko namkumbusha Mungu,
They're thinking that they're reminding God, but the way they are reminding God,
lakini haina ngisi biko namkumbusha Mungu. Ni kama biko natafuta mwambia Mungu kama tumekuhonga.
it's like they're telling God, we gave you
Tumekuhonga kwa sababu mtu anaweza enda kwa waganga wa kienyeji anampatia kitu fulani.
it's like we gave you something, so you got to pay. You got to do something for us.
Katika mambo yote, maisha yako yote, vyote uko unapitia ndani,
In everything, in your life, whatever you're going through, no,
ujue kwamba kenye kinaweza kuleta jibu
what might bring an answer, it's a God will.
ni mapenzi ya Mungu tu kufanyika. Mungu akiamua kukupa atakupa kwa wakati wake na kwa muda wake.
If God decides, God will give you, and on his timing.
Kumbe kwa wewe unaweza kufanya ni nini?
So for you, what to do?
Usibakirie tu kwa kuomba tu,
Do not just stay by on praying, but allow God will
lakini achilia mapenzi ya Mungu nayo yafanyike, lakini na uwe na neno ya Mungu ambayo utatembea nayo.
to happen, and have a word of God that you're going to walk with.
Kinachotufariji katika wakati hiki
What gives us comfort, it's the word of God, the word of God itself.
ni neno la Mungu peke yake. Neno la Mungu peke yake. Kwa sababu vingine vyote vitapita, lakini neno la Mungu litabaki milele.
So everything will pass, but the word of God will stay, remain.
Inamisha kichwa chako, tumuombe Mungu.
And God bless you. Bow your head.
Yes. Yes.
Go ahead and bow your heads.
Inamisha kichwa chako tumuombe Mungu.
Bow your head so we can pray.
Tunapokuwa kabla tujaanza kumwomba Mungu,
Before we are about to pray,
wewe ambao unainamisha kichwa chako tu, inamisha kichwa chako tu.
you who bow your head, just keep your head down.
Hata wale ambao wanatufuatilia online wanaweza kujiunga nasi katika maombi haya
Even you following us online, you can join us.
na wanaweza kutunga katika kipindi hiki.
You can join us in this moment.
Ni kipindi kigumu kwetu kanisa,
It's a hard time for church.
lakini ni funzo kwetu pia.
It's also a lesson to us.
Kuna kitu ambacho Mungu anapenda kutufundisha hii wakati.
That this is something God wants to teach us.
Na basi usionekane mwenye kunungunika tu
Do not just look like you're in a sorrow
na kulialia watu tu wakuone kama umelia,
and cry that people can see that you're crying.
lakini ndani mwako Mungu mwenye kusoma moyo
But in you, God who reads the heart
anakuona kwamba uko mtu ambaye kama mfarisayo ambaye maombi yake iko kwenye midomo tu na kupiga kelele.
sees you that you're a person, that you are a Pharisee.
Mungu anapenda kwa siku ya leo
God loves to for today, whenever we cry.
tunapolia, achilia na tusindikize mwili wa kijana wetu Nicholas
Let's continue to escort our brother's body
kwa heshima zote.
with honor.
Kwa heshima zote.
with honor.
Na njia moja ya kupeleka hiyo mwili kwa heshima
In one way, take this body with honor,
ni kumuzika Kikristo.
to bury him in a Christianity way.
Na kuzika Kikristo
And to bury Christianity way, it's to hold each other in with love.
ni kushikamana kwa umoja katika hali ya upendo. Ni wakati ambao ulimwengu imjue Kristo kupitia upendo ambao tutakaoonyesha.
It's a time for the world to know Jesus through the love we have.
Ninapo ama tutakapokuwa tukiombea changamoto yako na mateso yako,
When we pray for your suffering and troubles, and we'll pray for the offering that you're going to give in this hard time to Nicholas's family.
achilia na tutakuombea pia sadaka yako ambayo utakayoyatoa hii wakati mgumu kwa familia ya Nicholas. Najua wakati uliposikia habari ya mchango
I know when you heard this contribution, you start questioning why this came in our bad time.
ulianza kujiuliza, mbona hiki kitu kinakuja wakati kibaya? Mbona mnyumba yangu sina kitu?
I don't have anything in my house.
Na mwingine naye akasema basi bitakuwaje?
Somebody said, how is it going to be?
Mbona hii pesa nilikuwa nishapangia kitu kingine.
The money that I have, I already had a plan for.
Kila jambo Mungu analifanya kwa kusudi la kwake.
Everything God does it with the purpose.
Tutapoomba Mungu tutaambia Mungu akufunulie milango ya baraka.
When we pray to God, we tell God, God to open the doors, the blessing doors.
Sasa nitaomba wa makuhani na wazee wote wachungaji ambao wako mahali hapa watachukua microphone ili waombee nafsi ambazo ziko mahali hapa.
So I ask the pastors to come. They will take the microphones so they can pray all the souls that are here.
Bambie Mungu afariji na kanisa kwa kipindi kikigumu.
To tell God to comfort church in this time.
Lakini ambie Mungu ya kwamba aone mateso ambayo tuko napitia maayo.
God to see the suffering that we're going through.
Biblia inasema kwamba apandaye kwa machozi
The Bible says those who sow by crying tears will reap in joy.
batavuna kwa kelele ya shangwe. Tuambie Mungu wa makuhani ya kwamba afungulie hao watu baraka na kipindi kigumu kiishe sasa maisha yao.
Tell God to open the blessing and this hard time to come to an end in their life.
Karibu watumishi wa Mungu kwa kumwomba Mungu.
Welcome the servants of God.
Asante sana.
Ndiyo Bwana.
Baba Mtakatifu, heshima mahali pa juu.
Yesu Bwana wetu.
Haleluya Yesu.
Mungu wetu, muda na wakati kama huu tunasema asante kwa sababu wewe ni mwema, Mungu wetu unastahili sifa.
Neno lako linasema kwamba wakati wa mateso yetu
Baba, ukiangalia kipindi ambacho tunachokipitia hakika ni kigumu,
wewe unaleta faraja. Asante kwa sababu uko Mungu ambaye unaleta faraja.
na neno lako linatoka kuzungumza ya kwamba eti mateso ya mwenye haki hakika ni mengi sana, lakini ni wewe peke yako Bwana ndiye unayokwenda kuondoa mateso yale.
Asante Yesu. Asante Jehova.
Baba, twaja mbele zako katika siku ya leo, tunaweka kanisa mikononi mwako.
Ndio Bwana, ndio Bwana.
Baba, ona machozi Baba yanavyotiririka kwa ajili ya kanisa.
Angalia watoto wako Bwana. Hakika ni kipindi kigumu Bwana.
Baba, mioyo inaumia, hakika akili zetu zimepotea vichwani mwetu, mawazo yetu ni mengi sana.
Yes.
Baba, rafiki yetu mpendwa, kiongozi wa vijana ambaye sisi tuliyempenda, lakini wewe umempenda zaidi. Tuseme nini Bwana? Unastahili sifa. Tulie namna gani wewe isipokuwa wewe? Mfariji bora hakika ni wewe, kwa maana wewe ndiye Mungu unayefariji wana wako mioyo yao. Baba, vile vile Bwana, kunayo pia huzuni kuhusu mama mtumishi wako kupoteza mzazi wake. Baba, tuseme nini? Tulie namna gani? Tutaabike namna gani? Lakini ni wewe peke yako umependelea leo tuwe jinsi tulivyo.
Ndio Bwana.
Ni wewe Bwana umeruhusu haya yatokee.
Kweli
Ni wewe Bwana umependelea leo, aidha wiki hii Baba iwe wiki ya huzuni kwa ajili ya wana wako.
Hallelujah. Yes.
Baba, muda na wakati kama huu twaja mbele zako Bwana. Ni wewe mfariji bora, ni wewe Mungu muweza wa yote, ni wewe kimbilio na msaada wetu.
Hallelujah.
Baba, utufariji, usiruhusu shetani hateke mioyo ya wana wako, kwa maana kipindi kama hichi Baba, walio wengi wanavunjika, walio wengi wanarudi nyuma, walio wengi wanakata tamaa.
Yesu Mungu wa kanisa, wewe unaleta faraja kwetu. Asante kwa sababu nasikia ujumbe wako. Asante kwa sababu leo tena Mungu anakuja jina la Yesu. Hallelujah.
Pasipo wewe kuganga mioyo yetu, oh, hatutoweza Bwana. Tuliyecheka naye kesho, tuliyecheka naye jana, tuliyecheka naye juzi, leo ametuacha. Hatuna mengi ya kuongea, hatuna sababu ya kuhuzunika sana, hatuna sababu ya kusononeka.
Kwa sababu hii ndiyo njia ambayo Mungu umetuandalia.
Mungu wetu ni Mungu unaweza.
Neno lako linasema eti ikiwa wewe u upande wetu sisi, nani aliye juu yetu Bwana?
Hakuna
Hakika hakuna.
Haleluya, haleluya.
Neno lako linasema ni nini kitakacho kututenganisha sisi na upendo wa Kristo?
Yes. Unaweza,
Je, ni mauti?
unaweza,
laha.
Oh, asante Bwana.
unaweza Bwana,
Asante Yesu, asante msaada, asante ngome letu, asante
unaweza, unaweza
Ndio Bwana.
kimbilio letu.
Bwana.
Baba, fariji wana wako Bwana, fariji kanisa Yesu, fariji mioyo ya wana wako, kwa maana wewe ndiye mfariji bora. Utufariji Bwana, na yote yatakwenda kufanyika Baba, yapite chini ya uvuli wa vitanga vya mikono yako. Usiruhusu shetani ateke Baba uhai wa wana wako. Usiwahesabilie Bwana kwa yote walioyafanya, bali nguvu na uweza zina wewe Baba. Utende kazi Bwana. Wakati Musa alikwenda kuaga dunia, Baba, malaika wa shetani alitoka kwa ajili ya kwenda kuteka mwili wa Musa, lakini Baba haukuacha shetani adhibiti mwili wa Musa.
Unaweza, unaweza Bwana,
Baba, ukatuma Mikaeli akashuka na kwenda kudhibiti ule mwili.
unaweza, unaweza, unaweza Bwana,
Hakika kulikuwa na vita, na vita tulivyo navyo hakika ni vigumu.
unaweza, unaweza Bwana.
Ndiyo maana neno lako linasema eti mateso ya mwenye haki hakika ni mengi, na wewe peke yako ndiye Mungu unayepambana na kufariji kwa ajili ya wale wenye haki. Natumai ya kwamba Mungu utazirika.
Asante Yesu, tunakushukuru.
Natumai ya kwamba Mungu utatenda. Natumai ya kwamba Mungu utalinda mahali walipo Bwana, uwe msaada tosha kwa ajili yao. Hizo ni monchwari tu Baba zilizotengenezwa na wanadamu, na inafika muda miili yao inaharibika, lakini wewe unazo monchwari zilizo bora Baba, utende kwa ajili yao. Wapiganie Bwana mahali wanapopumzika, wapumzike mahali salama. Wakati yule maskini alipotoweka, Baba alijikuta yuko kifuani pa Ibrahimu, huku akifurahi, huku akishangilia. Haijalishi shida waliyopitia, haijalishi magumu aliyokabiliana nayo, lakini alipotoweka Bwana, Baba ukamweka kifuani pa Ibrahimu.
Hey, unajua mateso yetu, unajua mateso yetu, unajua mateso yetu kanisa.
Baba, mama wa mchungaji wako tunamweka kifuani mwako Baba, kijana wetu Nikolasi Baba tunamweka kifuani pako Baba, iwe wawe salama, ili upate kuwalinda, ili upate kuwapigania, na siku moja Bwana hakika tuonane uso kwa uso.
Chini ni Mungu wetu, ni Mungu unaye.
Asante Yesu kwa sababu waenea, tuamini Baba utatenda. Kuomba ni kwetu Papa, na anayetimiza ni wewe. Kwa jina lako takatifu tuomba tukiamini kwamba Yesu utasimama na kutenda kazi.
Haleluya,
Amena.
Amen.
amen.
Shangilia Bwana kwa makofi.
Shangilia.
Shangilia Bwana na uamini Bwana.
Asante Yesu, asante Yesu.
Shangilia Bwana na uamini Bwana. Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Haleluya,
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kisha bakisha maliza tu kuomba najisikia kana napewa na nguvu tayari. Amen. Tutembee sasa na hizo nguvu za Bwana. Amen.
amen.
Lakini basi kabla hatujamaliza kipindi hiki na kuingia achilia nipate nafasi pia ya kumshukuru mke wangu kwa sababu naye alinifundisha kitu kikubwa sana, kama vile mama alikuwa anatufundisha jana, pamoja na machozi alipokuwa akilia baba yake na kulia na kulia baba yake na maliza kulia pale. Wakati aliongea na kaka yake simu ambaye naye yuko hapa kwa ajili ya mpangilio, alimwambia kitu cha kwanza, alimwambia mbele sie tukusanyiki ni kama familia tukutanane kwanza, tutaenda kanisani, tukitoka kanisani tutaenda kwanza kwa ndugu katika Kristo aliyetuacha. Tukishatoka pale ndio tunakuja sasa kukutanana kama kanisa na kupanga mambo mengine. Bwana Yesu asifiwe.